Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Konde Music Worldwide inaweza kusema hivyo, lebo ambayo sasa hivi imeanza kuwa on top, yani though ni msanii mmoja ambaye amekuwa introduced, ukimjumlisha na Harmonize wanakuwa wasanii wawili. Ameleta extended playlist yake na izungumzia EP yenye track list 5. Kwenye hizo track 5 pia iko track ambayo ni One Night Stand ambayo yuko Harmonize humo ndani. Ngoma kali sana, nimeisikiliza by the way kwenye zile ngoma zake 5, lakini nimeisikiliza One Night Stand ni miongoni mwa ngoma kali pia. Kwa hiyo saluti kwa IBRAH, lakini pia saluti kwa Harmonize. Sasa kwa kipindi kirefu pia maswali yalikuwa ni mengi kwamba mbona Diamond Platnumz hasapoti harakati za Konde Boy ama hasapoti harakati za Harmonize ambazo anazifanya kwa sasa hivi. Ameamua kuweza kufanya jambo sasa ili pia watu waweze kuona kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz si mtu ambaye labda watu wanavyofikiria, ni tofauti na kile ambacho wanakifikiria. Amefanya jambo kwenye extended playlist ya IBRAH, msanii kutokea Konde Music Worldwide. Karibu sana ujue na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Simple, ukiklik tu subscribe basi utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafikiwa nazo kama kawa. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Hii ni Dundee TV na nipo live kuweza kukufahamisha what's going on, what's trending kwenye kodi za 255 bila kusahau nje ya Bongo. IBRAH Nation ni msanii kutokea Konde Music Worldwide, amekuwa introduced nafikiri kama mwezi mmoja hivi umepita, na baada ya kutambulishwa tu naona utaratibu sasa hivi umebadilika kwamba msanii akitambulishwa na hapo hapo anakuwa na album tayari ama extended playlist inakuwepo tayari. Yani watu hawataki kupoteza muda, vitu vingi vinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alivyotambulishwa tu IBRAH, siku ya pili yake tukaona taarifa ambazo zilikuwa zinawekwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamani, kuna extended playlist inakuja. Yani msishangae tu kwamba tumemtambulisha huyu msanii, lakini siku chache zijazo tutaleta extended playlist yake, yani album ndogo ya msanii huyo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, alitambulishwa na kama nimemfuatilia pia Harmonize kwenye baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumza, alikuwa akijaribu kumzungumzia IBRAH na nini, ni mtu aina gani, imekuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya utambulisho ama kuletwa kwenye ulimwengu wa muziki, kilichofuata ama kilichokuwa kinasubiriwa ni hiyo EP au extended playlist ambayo ameiachia ya Steps. Ina ngoma 5 kwa maana ya track 5 ambazo zinapatikana kwenye hiyo extended playlist, na kwenye hizo nyimbo 5 wimbo mmojawapo ni wimbo ambao Harmonize yuko humo ndani ama IBRAH amemshirikisha Harmonize, wimbo ambao unafahamika kama One Night Stand, and I think ni wimbo namba 5 kwenye hiyo extended playlist ama kwenye hiyo EP. Kwa hiyo Harmonize yuko humo ndani, kama hujaisikiliza pia unaweza kupata time ya kwenda kuweza kuisikiliza extended playlist. EP inafahamika kama Step, na wimbo namba 1 unafahamika kama Nani, wimbo namba 2 ni Subira ambao amemshirikisha Skiibii, halafu wimbo namba 3 ni Wawa amemshirikisha Joe Boy, Njiwa ni wimbo namba 4, One Night Stand ni track namba 5 kwenye hiyo EP. Harmonize yuko humo ndani, bonge moja la track, na nafikiri ni track ambayo huenda ikaenda viral kuliko hizi nyingine, kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza na jinsi ambavyo promotion yake pia inaonekana imekuwa kubwa kuliko kwenye track nyingine ama kwenye nyimbo nyingine. Sasa baada ya extended playlist hiyo kutoka ama baada ya kuwa introduced rasmi, na sasa zile ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba Diamond Platnumz mbona hasapoti ama haonyeshi kama yuko pamoja na Harmonize kwenye harakati ambazo anazifanya, pengine majibu yamepatikana baada ya Wasafi TV kuweza kuposti, kwa sababu ukizungumzia Wasafi manake ni kwamba unamzungumzia Diamond Platnumz, japokuwa huko ndani kuna management na nini na vitu vingine, lakini automatic unamzungumzia Diamond Platnumz. Na hata mwanzo pia zilikuwepo story kwamba mbona msanii huyo vitu vyake havitangazwi sana ama haviongelewi sana na Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa kwa hivyo wameamua kuweza kuweka wazi na wenyewe kusapoti harakati za msanii kutokea Konde Music Worldwide, ambako Wasafi TV waliposti kwenye ukurasa wao wa Instagram baada ya msanii huyo kuweza kutoa EP yake, na waliweka picha ya IBRAH pamoja na vitu vingine ambavyo vinaonekana kwenye hiyo post, na wakaandika kwamba msanii kutokea lebo ya Konde Music Worldwide IBRAH wakamention amefanikiwa kuachia EP yake ya kwanza Steps yenye jumla ya mikwaju 5 ya moto. Alafu akaandika IBRAH ambaye amekuwa msanii wa kwanza kusajiliwa na lebo hiyo inayomilikiwa na Tembo Harmonize. Ndivyo ambavyo ameandika Harmonize_TZ wakamention amefanya vizuri na ngoma zake mbili za utambulisho ambazo ni Nimekubali na Sawa. Katika EP hiyo nyota huyu mpya wa Bongo Flava amewashirikisha wasanii mbalimbali wa kimataifa wakiwemo Joeboy Official akamention, alafu yuko mention pia Skb, huyo msanii pia nafikiri ni mtu kutokea Nigeria, alafu na Harmonize_TZ pia amekuwa mentioned kwenye hiyo post. Then akamalizia hii ni yetu sote hashtag, hashtag ni ushindi tu, hashtag 2020 ni ushindi tu. Ndivyo ambavyo imekuwa kupitia kwenye Wasafi TV au page ya Wasafi TV. As I told you, ukizungumzia Wasafi manake ni kwamba unamzungumzia Diamond Platnumz, na ukimzungumzia Diamond Platnumz manake ndo umezungumzia Wasafi Radio, umezungumzia Wasafi TV na vitu vingine ambavyo viko pale, japokuwa vina management ama kwenye hivyo vitu kuna watu ambao wanafanya kazi, sio Diamond Platnumz ambaye anafanya kazi, lakini ni yeye lazima tumzungumzie. Lakini pia maswali yalikuwa ni mengi kwamba kwa nini Wasafi hawazungumzii kuhusiana na issue za Harmonize na nini. Na kumbukumbu vizuri wakati Harmonize ameachia albamu yake Afro East, pia zilikuwepo hizo story kwamba mbona Wasafi hawajaposti na nini hivyo. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi. Sasa nafikiri wameamua kuweza kufanya kitu na wamefanya jambo kwa IBRAH na wamemention Harmonize pia kwenye page yao, kitu ambacho kwa kipindi kirefu hakijaonekana kikifanyika, kwa sababu baada ya Harmonize kuondoka chini ya lebo ya WCB, ikaonekana kama kila kitu kimestop hivi ama kila kitu kilistaki hivi, na akaendelea na maisha yake na huku maisha mengine pia yakaendelea. Kwa hiyo inawezekana ni ukurasa mpya ambao pia umefunguliwa kuendelea kuweza kusapoti mziki mzuri, lakini pia kuendelea kuweza kusapoti wasanii wote, kwa sababu wenyewe Wasafi wanasema kwamba Wasafi ni ya wote, yani ni ya kila mmoja, awe ni underground awe ni superstar. Kwa hiyo ni sehemu yao kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata airtime. Kwa hiyo IBRAH yuko introduced na tayari ametuletea extended playlist EP yenye track 5 as I told you, na kama hujapata time, hebu chukua time kwa sababu track zote ziko tayari kwenye YouTube ya IBRAH TZ. Ukiingia kwenye YouTube yake utakutana na hizo track ambazo zipo kwenye hiyo EP, na track ambayo pia amemshirikisha Harmonize na watu wengine ambao pia wamekuwa featured kwenye hiyo album, na pia ngoma zake zile za mwanzo kwa maana ya Nimekubali na Sawa pia unaweza kuzicheki ama kuzitazama kupitia kwenye hiyo hiyo akaunti ya IBRAH TZ kwenye mtandao wa YouTube kama hujapata time. Mimi nakuachia hiyo time ya kuweza kufuatilia hivyo vyote, lakini pia pitia kwenye page ya Wasafi TV utakutana na hiyo posti ambayo nimetoka kuweza kuizungumzia, halafu utakuja kuweza kuitolea maoni yako, mtazamo upi unao. Mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, lakini wacha nikukumbushe, wakati ukiwa unaendelea kuweza kutufuatilia, kama hujajiunga kwa kusubscribe ni vizuri ukafanya hivyo, halafu baada ya hapo Utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa Dan D TV. Unakuwa huru zaidi ukiwa pale Twitter pamoja na Instagram, ukinifollow au kunimention na tumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. For more comments itakuwa fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.